Inakuwa normal, ama unakula vyakula ambavyo vinaua hizo free radicals ama zinaondoa carcinogens. Tunafanya kitu ambacho tunaita detox. Hii ndio sababu nimerudi ili niwaelezea kwamba ile chakula ambayo tumepika vibaya, we need to eat some foods ambazo zina detoxify miili yetu kuua free radicals ama ziue. Bwana asifiwe. Carcinogen. A carcinogen is any substance that causes cancer. So, kuna kitu indicated. Chakula yeyote ambayo imepikwa na mafuta moto ni hatari katika miili yetu. Chakula gani tunapika na mafuta moto? Chips, mandazi, samaki, nyama fry, anything unaweka mboga. Hebu tukarange mboga using our mother's style. Tukarange mboga. Uko na sufuria, uko na kitunguu umekatakata, weka kwa moto, washa moto, alafu weka mafuta, mafuta ichomeke kwanza. Unajua uweke haraka, unawasha inachomeka kwanza. Alafu unamwaga kitunguu, wewe unakaa hapo na mwiko, hiyo kitunguu isiungue. Ni kweli? Tunakaranga, tuko pamoja. Already umeroga hiyo mboga na vitu ambavyo tunaita free radicals. Bwana asifiwe. Tulifundishwa vibaya. The best way to cook mboga, pika kiume. Wamesmile. Bwana asifiwe. Oh, pika kiume. Akina mama sikia. Mwanaume hana time ya kuanza atakupanga panga atakaranga kitunguu igeuke. Hakuna kitu kama hiyo. Analeta mboga anaweka. Anaweka kitunguu anakatakata anaweka. Nyanya anakata. Chumvi anaweka. Mafuta anaweka. Alafu anafika hapo anaanza kusoma gazeti. Bwana asifiwe. Nakwambia hiyo mboga ikiiva, akigeuza.